Engineer Kevin. Na ni kama sijaanza kuongea mada, nataka niongee hii kitu ingine hapa. Watu wameongea sana kwa media na nimeona wengine wamecomplain, wengine wananitishia maisha. Mimi nataka niwaambie, mimi si mtu wa kutishiwa.
Wewe ni hapana.
Mimi si mtu wa kutishiwa. Mimi niliwaambia hii mambo ya Gunsi tulianza, tukasema tulianza Gunsi, na mimi Engineer Kevin kama gun leader nilisema tutakuja kuprotect biashara ya watu. Sisi siwezi. Mimi ukiniona, mimi ni mwizi. Tuliona vitu za watu zilikuwa napotea. Tuliona watu walikuwa na wao kwa maandamano ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe ulikuwa kwa media, si ndio? Wewe tu kwa rada yako. Raundi ukikanyaga mahali popote utajua ujui. Lazima tu protect Kenya. Hatuwezi kubali William Samoei Ruto anapigwa left, right and center bila uongo.
Ah? Oh. Dhi dala.
Lazima tukubali hii Kenya.
Dhi opidhi.
Kama unataka kupiga William Samoei Ruto, mkuje na agenda. Na hii mambo ya Gunsi, hatukuanza hiyo Gunsi. Gunsi na Gen Z ni same. Muli hijack Gen Z. Mimi ningekuwa Gen Z, lakini nilianza Gunsi. Mimi siogopi kusema Gunsi siwezi. Gunsi ni wa Kenya.
Mm?
Tuna protect wananchi.
I.
Na tumekubali kuumia juu ya Kenya.
Imekulwa.
Hatuwezi upuzi kama hiyo jinga yenu tumpafu nyinyi. Lazima tu protect Kenya.
Who's mbavu?
Ati mkienda maandamano, supermarket itaporwa. Mkienda maandamano, mama mdogo mara pika chapati ananyang'anywa yote. Mkienda maandamano, wanawake wanarepiwa. Hao wanawake tuta protect, biashara zenyu tuta protect. Mpangeni maandamano mengine. Mpange maandamano mengine. Mimi nataka niseme hapa, mimi siogopi kusema. Mimi nimejitolea kusupport William Samoei Ruto. 10 bila break. Na kama unapinga William Samoei Ruto, wewe jipanga tu. Lakini kuja na agenda list, tukikaa kwa meza unaweza niambia engineer hivi na hivi. Si ati na ukora hapo unakuja kuongea hapa mara nonsense. Atunatisha, unatisha nani? Mimi sitishi bwana, mimi sisi wale. Mimi sisi wale.
Mind, mind your language.
Mimi sisi wale. Msinitishe bwana.
Wewe ndio engineer.
Mimi ukiniona hapa, mimi kwanza nilisoma mzuri sana. So huwezi nikuja na vitu za upuzi. Ya mwisho, nimesikia watu wameongea mambo ya Nairobi County. Mimi niliwaambia hapa, sisi kama watu wa ODM na UDA, Sakaja na Babu Owino, hii Nairobi msipojipanga vile nilikuwa nawaambia, mtakuja kuoshwa asubuhi. So nyinyi lazima muongee kwa meza moja ndio tuelewe nani anataka gavana. Hatutaki mtu ambaye anakuja kucheza na kura yetu. Kama kuna corruption kwa serikali, lazima pia tutasema. William Samoei Ruto, hii serikali yetu kuna wale wamejificha nyuma yako, wanaiba left, right and center. Na tuwezi protect wale wezi kwa serikali. Lazima tuseme ni mbaya, ni mbaya. So hatuwezi kuja kusema Jacaranda serikali ni mzuri na wengine wamejificha nyuma ya serikali, wanasiba wanafura kama kupe, na sisi tunalia njaa hapa nje. Lazima tukubali serikali ya William Samoei Ruto, wewe pigana corruption. Wale wanapiga nduru au watu wameshindwa, wao ndio walikuwa wezi ndani ya serikali. Hao ndio wezi. Hao ndio wezi wako ndani ya serikali wanapiga nduru. Kama ulijua hao wabunge walikuwa corrupt, sema hao ni wakina nani ndio corrupt, utoe kwa serikali. Mimi nitakuwa mstari wa mbele. Sitakuwa ati na support mtu mwizi. Hadi kwa mbunge yako ndio James Nyikal, kama ni mwizi ni mwizi. So hatuwezi kuja hapa Jacaranda tuanze kusema ati mara si mara mimi na support William Samoei Ruto, so inabidi ni support paka mtu mbaya. No. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima tu support serikali William Samoei Ruto. Ruto peke yake ndio one term, ndio two term.
One time. One time. One time siku zote. One time. One time. One time. One time. One time.
Order, order. Tulia, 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 tulia.
Una, unajua watu wanatamani sana nikuje kwa one term.
Wewe ndio umesema. Si wewe, ni wewe.
Ni wewe.
Na mimi kama engineer, mimi one term nimeona ni wale wote wako pale one term wote ni wagonjwa.
Wewe. Wewe ndio umehitaji, wewe ni mgonjwa basi.
Siwezi ingia one term mimi. Mimi ni mtu wa two term. Ukiangalia huyu ni ako sawa?
Umesema one time.
Angalia huyu ati one term. Hao watu hawana maisha. Lazima tukuje kwa two term, hapa ndio serikali. Mdomo yangu nimeteleza kidogo. Poleni.
Hakuna kuteleza.
Thank you very much.
Hiyo ni roho yako iko one time.
Hiyo one time.
We nyamaza hapo.
Nataka niseme hivi, tumeona Gachagua jana
Serikali anaongea. Yes.
amekuwa na interview na nikamsikiza Gachagua vizuri zaidi, na mimi ndo nimeleta hiyo mada hapa. Nataka niseme hivi, ukiangalia Gachagua, body language yake ilionyesha yeye ako na hasira na Ruto. Ile si politics, ile ni kitu ya kuua mwenzako, ile si politics. Wacha tukuambie Gachagua, tunakuangalia vizuri sana. Wewe Gachagua, uko unalimbikizia Ruto ni muuaji. Wacha tukukumbushe Molo, ukiwa DO umeua watu wangapi? Umeua watu wangapi Gachagua? Mbola wewe unataka kuona uovu wa mwenzako na uoni wako. Unajaribu kutaka kutudanganya sisi wa Kenya ati sasa unatafuta sympathy kwetu. Mimi nataka niseme hivi, Gachagua, siasa yako hakuna mwenye anaweza kuiga siasa yako. Siasa yako ni ya uuaji, siasa yako ni ya udikteta, siasa yako haina maendeleo yote.
Hakuna.
Maana wakati Gachagua amekuwa Amerika, ninakumbuka Trump alikuuliza maswali.
Hasira na Gachagua pia wewe. Hasira ya kwa Gachagua.
Trump alikuuliza maswali vizuri sana na niliona hiyo video. Akakuuliza, je, wewe si uko Kenya umeimpeachiwa?
Oi, oi.
Kwa sababu wewe Gachagua ulikuwa unatafuta Trump akuunge mkono ili waweze kudhalilisha Ruto. Lakini nakwambia shame on you. Na uaibike kabisa. Umerudi hapa Kenya ukafikiri ati sasa watu wako walikuwa wametangaza ati itakuwa public holiday. Watu waliendelea kufanya kazi zao. Gachagua, wacha nikwambie ile kitu yenye iko Gachagua, sisi tunakwambia either unyamaze ama utanyamazishwa na serikali. Unyamaze ama unyamazishwe.
Walishindwa kumnyamazisha akiingia.
Maana hakuna mahali Gachagua wewe sio chochote kwa hii nchi.
Oya, buda kuja uongee.
Chenye unatushindia ni kwa sababu tuko na pesa zenye uliiba ndugu yako akiwa governor.
Oya, enda fungua bunge yako Githurai 45.
Wewe uliiba pesa. Wewe Gachagua ulikuwa MP one term Mathira. Nani hakujui? Tunajua historia yako. Wewe ni mtu umeiba mpaka chakula ya IDP. Gachagua, acha tukwambie. Wewe inabidi urudi kukua DO. Ukaiba mpaka pesa ya neti, ya mosquito, ya umbu, hiyo pia umeiba. Wewe ndio unakuja kusema hapa Ruto ni mwizi, Ruto ni muuaji, Ruto ni one term. Ulikuwa unaulizwa maswali vizuri. Mpaka ninashangaa mpaka ukaulizwa, je, hii yako ni personal ama ni politics? Ukasema ingekuwa ni personal. Wacha nikwambie Gachagua, watu tumeenda shule, tunasikia vizuri. Na mimi wacha niseme Gachagua, wewe hauna uongozi ndani yako. Uongozi wako ni uongozi wa hasira. Uongozi wako ni uongozi wa grudge. Wewe ni mtu unaweza ua. Wewe ni mtu ambaye ndio tunakuambia Gachagua, sisi tunakuambia ni Ruto ni 10 bila break. Nikirudi kwa Sakaja, nashangaa sana. Watu wanakuja kusimama hapa kusema sijui Sakaja ataimpeachiwa na ma MCA. Sijakataa. Lakini wacha niwaambie, kuna wenye wanasema Sakaja, wacha niwaambie Sakaja si wa kukuja. Sakaja amelelewa hapa Nairobi. Na Sakaja ye anajua Nairobi vizuri sana. Na wacha tuseme hivi, kama tunajua mwenye alitakanga kutoa Sakaja ni huyu Gachagua. Ninakumbuka wakati Gachagua akiwa deputy president akakuja na maguni pale Nairobi. Akakuja na maguni wakaanza kuvamia nani Sakaja ili atafutie Sakaja makosa. Sasa hii mimi ninajua wale ambaye wanapangia nani? Wanapangia Sakaja mabaya ni watu wa mlima. Ni hao na tunawajua. Kwa sababu sasa hii wameshindwa, wangojee tufike 2027 waone wakishindwa Sakaja akirudi hata wanataka kumuimpeach vile wanafanya Ruto. Tunawajua. Mumeshindwa kungojea. Ndio unaona watu wa mlima wameshindwa kungojea Ruto amalize tamu yake, waone akiwashinda. Tena tunaona ndio hii tena wameshindwa kungojea Sakaja. Juu watashindwa. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sakaja, simama kaa ngumu kama ngumo. Na mimi nasema nyinyi ma MCA mwenye mnatumika, my dear friend, hao anawatumia.
Watakuja kuwa damu. Mimi nasema Sakaja, fanya kazi. Mimi naona Sakaja umeleta chakula kina mama, umewapumzisha na mizigo ya chakula. Sakaja huko unafanya kazi. Ni vile mwanadamu hawezi ona. Mwanadamu hawezi ona. Mwanadamu utampea leo, atakusifu leo, kesho aanze kukataa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Sakaja, mimi nitasimama na wewe 10 bila break na hakuna mwenye atakutoa. Na mimi niko na imani. Hata niliona kikundi kingine hapa ati wameitana kando. Ati sasa wanataka ndio, acha niwaambie. Bwana, kama mumeshindwa eneo bunge zenyu kufanya kazi, mtafanyaje wana Nairobi? Mimi nitasimama na ukweli wangu. Umeshindwa kazi, umeshindwa kwa eneo bunge lako. Ukiangalia mwingine ndio huyu, sijui anaitwa nani? Eh? Mnakuja kutuambia nini bwana? Mnyinyi toa uchafu kwa macho yako ndio utoe kwa uchafu kwa macho za wengine. Bwana, mwache kutupanga bwana.